Amen.
Amen.
Na tuimbe 144
Let's sing 144
katika Kiswahili.
In Swahili. In Swahili song number 144.
Wimbo ambao ulikuja maoni mwangu nikiwa nasinzia,
If the songs came to my heart when I was sleeping.
licha kama kulikuwa mwingine, lakini nitaimba huu mmoja tu.
I had another song, but for now I'm going to sing this one.
Nasema sawa na kisima safi.
A Swahili song.
Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani. Sawa sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaao ndani. Yesu amenifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Oh Yesu wangu, Yesu amenifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Kama ndege, kama ndege awindavyo, mara nyingi, mara nyingi niliu moyo wangu, moyo wangu ulilia, Yesu hakunijibu. Oh, Yesu wangu, Yesu amenifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Ni ajabu, ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu juu ya neema yake ninaimba kwa furaha. Ni ajabu, ni ajabu kubwa kweli,
Mungu
I thank the Lord
kwa sababu Mungu amenipatia kibali
because God has given me permission
cha kusimama madhabahuni.
to stand here in the podium.
Hii ni mahali ambayo inatisha
This is the place which is very scary,
kwa sababu ni sehemu
because this is the place. This is the place.
sio ya kuchezea.
It's not a place to play with.
Amen.
Amen.
Mungu anaenda na watakatifu,
God walked with the holy people.
na mahali hapa pametakaswa.
And this place is holy.
Ni vizuri tumwogope Mungu.
It's good to be afraid God.
Na Yesu amelifungua
Jesus has opened this to us.
lango nzuri.
The good gate.
Amen.
Amen.
Ujisikie moyoni mwako
You need to feel in your heart
kama Mungu amelifungua
that God has opened the gate for you.
lango nzuri la mbinguni.
The good gate of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praising the Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na asubuhi ya uzima
The early in the morning of life,
tutafika mlangoni.
we will be standing to the gate.
Ni kwa ajili ya upendo
It's because of the love
aliyetupenda Yesu.
Jesus loved us.
Amen.
Amen.
Tunakaribia saa 6.
We're about to reach 12 o'clock.
Tunaomba tufuatane kwa neno.
We need to follow each other in this world.
Some waraka wa kwanza wa Yohana
Let's read our First John
3:16 mpaka 18.
chapter 3.
Verse 16 to 18. Aravuga ngo, inasema Yohana wa waraka wa kwanza wa Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18 inasema,
First John 3, 3 to 8.
iki nicho kitumenyesha urukundo nuko yatanze ubugingo bwiwe ku bwacu, natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Ariko ufise ibintu byo mu isi akabona mwene data wundi akenye, akizitira imbabazi ziwe kuri uyo, mbega ukunda Imana koguma muri we. Tubanze tugeza mpaka 17. 16 kugera 17.
Let's read First John 3:16. We know. Let's read First John 16 to 17. We know what real love is because Jesus gave us his life for us. So we also out to give up our life for our brothers and sisters. 17. If someone has enough money to live well and they see a brother and sister in need, but show no compassion, how can God love be in that person?
Kwa Kiswahili nasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huo huyo? Amen.
Amen.
Ni haya maneno ya Mungu.
These are words of God.
Niko na ndoto, namaliza siku niko na ndoto,
It's been a few days I had a dream
ndoto ya unyakuo.
of rapture.
Amen.
Amen.
Naisema kidogo ila sitaelezea hapo.
I'm going to talk about just a little bit about these dreams of raptures.
Amen.
Amen.
Nimesikia tangazo
I hold announcement.
Kila mmoja aingie ndani ya safina.
Everyone to enter in the ship, the ark.
Amen. Sasa
So then,
nikaona tangazo linatangaza.
So I saw this announcement.
Hiyo safina ilikuwa imeandaliwa.
So that ark was already prepared.
Kila mmoja anaambia kuingia ndani ya safina hiyo.
Everyone being told to enter in that ark.
Nikaona ni kama vile ile safina ya Nuhu.
And I saw that it looks like the ark of Noah.
Na tena ile safina ya Nuhu ilikuwa ya muda kitambo.
And that ark of Noah was 2 years ago.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ilimalizika.
Because they already done that.
Basi nikaona macho akanitupa kanisani.
So then, I saw The eyes turn me back to see the church.
Amen.
Amen.
Nikaona
So I saw
tunaingia ndani ya safina hii,
we are entering the ark.
Lakini nilishangaa
But I was very surprised.
baadhi ya watumishi hawakuingia,
But the church of member did not want to enter.
baadhi ya watu wa Kristo hawakuingia,
Some of the Christians did not enter.
na nje kulikuwa moto kali, kulikuwa maajabu, kulikuwa disaster.
And it was very great fire. There was some amazing stuff. There was any kind of disaster stuff.
Nikaona mambo yanatisha, lakini watu kuliko kuingia wanakimbilia moto.
And I saw everything very scary. But people don't want to enter, they just run in the fire.
Mtu mmoja akaniambia inawezekana,
One person told me, it is possible.
sitamsema jina, watu wengine wako katika vyumba vingine.
I'm not going to mention the name. Maybe other people that are in other kind of rooms.
Nikakazia macho kama naweza kuona wale ambao tulikuwa tunaomba pamoja.
I was looking to see if I can see people who we sing together.
Nikamwambia kwamba
And I told him,
ninajua tutamaliza muda kitambo hapa,
I know you're going to spend a while time here.
nitaangalia kama tunapotoka tutaona wengine.
I want to see where we came from, if you can see others people.
Mungu atusaidie.
May God helping us.
Safina ya Nuhu
The ark of Noah,
ilikuwa muda kitambo
it was long ago, and that is already done.
na iliisha, lakini kuko safina ya Yesu Kristo.
But there is another ark of Jesus.
Amen.
Amen.
Safina hiyo ni ya milele na milele.
That ark is forever and ever.
Amen.
Amen.
Usipoingia ndani ya hiyo safina hautakuwa na amani, maisha yako yatapotea.
If you do not enter the ark, you will never have a peace. All your life will be lost.
Mungu awabariki.
May God help you.
Ni kwako, naendea na neno la leo.
It's up to you. This is the word of God.
Amen.
Amen.
Tumesoma neno la Mungu.
We already read the word of God.
Nitakwenda kuzungumzia mambo matatu
I'm going to talk about three things.
na hapo tutaomba Mungu.
And after that, we're going to pray to God and then we close our service.
Tufunge ibada Kuna mambo matatu
There's three things
yaliyomfanya Kristo
that caused our Christ
abaki pale msalabani.
to remaining in that cross.
Hayo mambo ndiyo tunaenda kuzungumzia.
Those three, that's what we're going to talk about.
Mambo matatu yaliyomfanya Yesu Kristo avumilie pale msalabani.
Three things that caused Jesus Christ to be patient in that cross.
Ni hayo tunaenda kuzungumzia.
That is what we're going to talk about.
Sitaongeza jambo lingine. Ni hayo matatu naenda kufasiria.
I'm not going to add anything. Only those three things we're going to talk about.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tulishasoma neno la Mungu
We already read the word of God
kwamba huyo Kristo alitupenda upendo wa ajabu.
that that class Christ, he loves so much and describing of love.
Ndivyo tulivyosoma.
That's how we read.
Amen.
Amen.
Kuna mwenye kanisani anakuwa na Biblia ya Kirundi?
Is anybody who have a Kirundi Bible here in the church?
Tusomee.
Read.
Soma tena.
Read again.
Soma Yohana wa kwanza.
First John.
Iki nico kitumenyesha urukundo, ni uko yatanze ubugingo bwiwe ku bwacu, natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Ariko ufise ibintu byo mu isi akabona mwene data wundi akenye Akazitira imbabazi ziwe kuri uwo, mbega ugukunda Imana koguma muri we gute?
Amen. Amen.
Amen.
Kipindi tulikuwa na wageni toka North Carolina,
When you had a guest from North Carolina,
tulifundishwa kwamba
we've been taught that
kila mmoja kubeba msalaba wake. Kila mmoja achukue msalaba wake.
everyone to hold your own cross.
Amen. Huyo Kristo, huo Kristo ni Mungu.
The Christ is God.
Mbinguni kabisa ni pazuri.
The heaven is a great place.
Kuna mambo ya kumeremeta pale, hakuna huzuni pale, hakuna njaa kule.
There's a beautiful thing there. There's no sadness. There's no hungry over there.
Na mwanadamu alitoka huko huko.
A human being came from there.
Asili ya mwanadamu chimbuko ni Mungu.
The beginning of a human being is the God.
Sasa huo Kristo alitoka katika utukufu,
So that Christ, he came from the glory.
akatoa uhai wake kwa ajili yetu.
He gave his life to us.
Amen.
Amen.
Na sisi
And then us,
tunapaswa kutoa uhai wetu, kutumia mali tulizo nazo, kutumia mali tulizo nazo, mali
we need to give our life. We need to give our life to using the wealth we have God given to us,
kwa kuweza kuokoa wengine.
so we can save others people.
Ngo umuntu ngo azitiye imbabazi ziwe,
If someone holding his mercy
usijali wengine.
and that you do not care about others people,
Je, upendo wa Mungu unaweza kuwa ndani yako?
is the love of God inside you is the question.
Ni hapo tunaenda kudhamiria
That's where we're going to pay attention.
mambo matatu, tunaenda kuchambua.
Three things we're going to describe.
Tunajifunza upendo wa Mungu.
We need to learn the love of God.
Tatu, tutaona unyenyekevu
Three, we need to see the patience and the obedience.
na utii, urukundo, guca bugufi
The love, the obedience,
no kugira gute?
and the what?
Utii. Kugira gute? Kubaha cyangwa kumvira.
To obey or to listen.
Hallelujah. Mambo matatu hayo
These three things
ndiye alimfanya Kristo
is the what caused the Christ to be patient on the cross.
ang'ang'anie msalabani. Amen.
Amen.
Na Mkristo ambaye hana hivi vitu vitatu
And the Christian who doesn't have all these three things, there is no way can make there.
hawezi kufika huko. Hallelujah.
Amen.
Mtu ambaye hana mambo haya matatu,
A person who doesn't have these three things,
uwe mtumishi hubiri kwa nguvu, uwe mtumishi hubiri kwa nguvu,
even if you are a prophet and they use it very strange,
uwe muombaji wa aina gani,
even if you are the prayer person,
hauwezi kwenda sawasawa na Mungu.
you cannot go to the way God wants.
Yesu Kristo alitoa uhai kwa ajili ya nini?
The Jesus Christ, he gave his life because of what?
Ya sisi.
Because of us.
Amen.
Amen.
Huu upendo
This love
Yesu aliyotupenda
Jesus loves to us, is the love of amazing.
ni upendo wa ajabu. Kanisani watu wengi
And many people here in church, they just love each other, but not real love, like a fake love.
wanapendana kwa unafiki. Duniani watu wanapendana kwa ajili ya mambo fulani.
In this world, people love each other because they benefit something else.
Unaweza kukuta wandugu wanazaliwa tumbo moja,
You may see a friend, they came from one family, and you see they're not even love each other.
unakuta wapendani, wanawindana windana.
They all hate each other.
Watumishi kanisani
A prophet here in the church, the servant here in church, they may hate each other using words, and they destroy each other.
unaweza kukuta wanawindana windana kwa maneno na kubomoana. Hallelujah.
Amen.
Mungu ndiye anajua kama wewe unampenda Mungu sawa sawa, kwa sababu upendo tunaozungumzia, upendo unasitiri mambo mengi.
God is the only one who knows. God knows if you love him truly. Because this love we are talking about, the love has so many things.
Kwa sababu upendo
Because the love,
ntabwo wihayagiza, haujivuni,
you're not going to be proud of yourself.
hautafuti mambo ya faida.
You're not going to find something for value.
Mtu mwenye upendo,
The person who has love, amen.
amen, huwezi kuona ndugu yako anakuwa katika shida.
You can see your friend when facing a difficult time.
Umupite pembeni
And you just walk passing by.
au ukose kumuongelesha au ukose kumwangalia.
And then you don't even want to talk to them. Or you want to face them.
Lakini wengi wetu anaweza kuumwa, anatangaza mimi nilikuwa naumwa wiki mbili,
But many people, they may be sick, and they announce I've been sick for 2 weeks.
lakini hujawahi kumpigia hata simu, hata muulize habari yako ni namna gani.
But you never call that person. You don't even ask how they're feeling, how they're doing.
Amen.
Amen.
Watu wanajali mambo yao wenyewe, wanapendana wao kwa wao.
So many people, they care themselves. They loving themselves.
Wanafunzi wamesoma chuo kimoja,
They've been went to same school, and you see they loving each other.
unakuta wanapendana wao kwa wao. Mtu ambaye mnashirikiana katika kwaya,
A person you sing together same choir, you find out you do not love each other.
unakuta mnapendana. Amen. Na unakuta katika kwaya baadhi hawapendani, wengine wanawindana kwa maneno na kubomoana.
There's some people even in the choir, they're not loving each other. Sometimes they hating each other by using a bad word.
Huyu upendo, niko nazungumzia upendo wa agape
So this word, this love, I'm talking the loves of agape, the loves of Christ, that loving to us without any benefit.
ambao Kristo alitupenda sisi bila faida yoyote. Ni upendo hauna mambo mengine, ni upendo hauna hila, ni upendo wa kujali wengine bila faida yoyote.
If the love doesn't have any kind of things. If the love doesn't have any dirty. It's the love to care others without expecting any something to come.
Wakuseme vibaya, wasikuseme vibaya, wakuseme vibaya, wasikuseme vibaya, upendo huu unapasua miamba.
Even people talk about you, this love is going to pass everything, the mountains.
Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kukupenda
Some people, they may love you.
labda kwa sababu anaona uko hai, unakuwa na pesa nyingi, au unavaa vizuri, au unapendeza, unavutia.
Maybe they see you have good money, you look very nice.
Amen.
Amen.
Wa vijana wanakuwa wanakosea kwa hilo.
Sometimes the younger people, they make mistake for that.
Amen.
Amen.
Naona yule binti au yule kijana ana afya kabisa, yawezekana na kipato.
They may see, oh, that young female, that young guy, they are very healthy. And I see they may have something.
Amen.
Amen.
Nenda uolewe naye sasa.
Go get married with that guy.
Mwaka mmoja, mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu.
Or go marry with that person. 1 year, second years, third years.
Hawa watumishi wameenda wapi? Amen. Hallelujah.
Amen.
Hakuna shida. Sawa. Sasa
So then,
unakuta kanisani
you will find people here in church.
watu wanaomba sawa sawa kweli,
They pray in very good way.
vizuri,
Very good.
lakini unakuta
But you find out, you'll be surprised.
unapoangalia
When you look them
huyu
and that person,
anapomwangalia moyoni,
when you look in their heart,
ni kama vile anasikia kichefuchefu.
it's like they feel some kind of badness.
Toa tungamo.
They feel like they want to throw out.
Kwa vijana sasa,
So in youth side,
mnamuoa
you marry a person.
mwaka mmoja huwezi kumfahamu mtu, mwaka wa pili huwezi kumfahamu.
1 year, you cannot find out a person. Even second year, you can't find a person.
Yale mnakuwa bado mngali katika maigizo ya upendo.
In those 3 years, you see like acting of love.
Mwaka wa tatu, mwaka wa nne ukifika, unaanza kupigia, baby, mbona hey, haya mambo haukuyapanga vizuri?
The third year, the fourth years, you may call. Why you did not organize?
Basi una mikono na wewe unisaidie na mimi nachoka.
Why you not organize of this? And they're going to repeat, why can't you help me?
Na wewe kila siku.
You have hands too.
Amen. Hapo ni kwa ndugu.
Amen. That is the marriage inside.
Mwaka wa nne mambo yanaanza kujidhihirisha.
The fourth year, you see something start revealing itself.
Huwezi ukamfahamu mtu kwa miaka 3, haiwezekani.
You can't find out some person in 3 years.
Ni maigizo.
They're just acting.
Hata aweke mguu vibaya mkanyaga, I'm sorry, na kipindi ni wewe unafanya.
Even you stepping on them, they may say, I'm sorry.
Unaona, sorry baby, unaona nimeweka vibaya.
They may say, sorry, baby, it was a mistake.
Kwa mwaka wa nne,
So the fourth years,
uko wapi? Na wewe simu za kila siku.
oh, where are you? Where you are? And they say, why you call me every day?
Unaanza kunifuatilia fuatilia.
Why you follow me every time?
Na mimi ujue ni mwanadamu.
You know I'm just a human being just like you.
Napaswa kuwa na wanaume wengine.
I just need to be with other guy too.
Napaswa kuongea na wamama wengine.
I need to talk with other female.
Mbona chakula naona wana mbona kina rungo. Wewe una mikono hebu unisaidie jamani, unaona?
You have hands, why don't you help me too?
Huo ni upendo wa
That is the acting of love.
Huu upendo
This love
niko naongelea
I'm talking about.
naitwa Eros.
We call this love
Ni upendo wa mume na mke. Eros.
eros, the way, or he say.
Naona
So you see, after 5 years,
baada ya miaka 5 ndipo mtu unamfahamu vizuri.
that's how you find out the truth.
Haleluya! Picha yake sasa unaanza kuisoma vizuri.
You will see the picture. You can read the whole picture.
Ndio maana tunawaambia vijana muombe Mungu sana ili Mungu akufichulie mtu mnaenda kukaa naye ni nani.
That's why we're telling a young guy, pray more to God. So God can reveal to you a person you're going to marry who they are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praising the Lord.
Nisamehe, nimeenda mambo ya ndoa. Ngoja nirudi.
May forgive me for this.
Amen.
I'm going too far away.
Nisiwapoteze,
I'm not want to get you lost.
lakini mnapaswa kuyajua.
But you need to know this thing.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja niwaambie, huu upendo kama unaoa na mtu mwenye hasira inapanda sana,
Let me tell you, this love, if you're going to marry someone who gets angry very quick,
nakuta mko mnakimbizana masufuria barabarani.
you will find out running each other every time.
Kama ulioa sanguine,
If you marry sanguine stuff, sanguine person, someone who acting that way, amen.
mtu wa aina hiyo. Amen. Sasa ngoja niwaambie, miaka 4 ya kwanza na mwaka wa kwanza mpaka 4 hauwezi kumfahamu hata kamwe.
So let me tell you, the 1 year to 4 years, you cannot find out that person.
Atakuwa mnafiki kwako, atajinyenyekeza mpaka chini, hata mpande juu.
He will be humble. Even you try to testing that person.
Mimi na mwanaume atajifanya kama nakupenda vivyo, kama alikuwa anakupatia kisi,
I have husband. They will acting like they love you, but they're just faking love.
atakuwa vyote anasimamisha.
They just show you everything.
Kama alikuwa anafika nyumbani na kusalimia, umeshindaje?
So when they go home, they're greeting you, how are you?
Ataingia kimya kimya bila kusema.
She may not even, or he may not even enter room without greeting you.
Mwangalie watu wenye bila kujua ndo.
You need to look those people you're going to marry properly.
Ni hivyo.
This is how they are.
Ipo kipindi tutafanya semina ndo.
There's one day we're going to have a seminar of that kind of marriage for the youth and for the mother side.
Na kwa vijana tutafanya, na kwa mama ambao wana. Amen.
Amen.
Sasa niseme sasa upendo.
Let me tell you about this love.
Mungu sasa,
God,
Yesu akaona kwamba kubaki kule sio kitu cha kung'ang'ania, akatupenda upendo.
Jesus saw to remain there is not something to hold. He loved us, the Lord.
Hata walimpeleka msalabani, hata walimpiga fimbo, hata walimgonga mkuki, yeye alivumilia.
Even they take him to the cross. Even they whip him. Even they spear him. He just been patient.
Upendo huo ulimfanya kubaki kule mpaka atimize lengo lake.
So that love caused him to stay there.
Amen. Usichoke kutenda mema kabla hujatimiza lengo la Mungu kwako na mwingine.
Don't be afraid to do good.
Haleluya.
Amen.
Usisimamishe.
Do not stop.
Amen.
Amen.
Unajua kipindi tunakuwa na sikukuu,
You know, when we have a celebration or party,
sasa tunaweza kuwa tunajikalia hapa
we may even sit right here.
au tunaangalia mambo yanakuwaje,
Or we may look to see how things are going, how people are saying.
watu wanasemaje, tunakuwa tunaangalia ni nani anakuwa na upendo huu.
We may look which one has this kind of love.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunakuwa tunajua hata kwa kujitoa kwenu.
We also know the way you contribute yourself.
Amen.
Amen.
Lakini mnisamehe kwa sababu niko naanza kufichua mambo.
Forgive me for this because I'm trying to reveal stuff.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu watakuambia kwamba wanakupenda, watakuja kwako.
People that will tell you they love you, they will come to you.
Chunga kidogo, baada ya siku 2-5 utasikia minongono kule.
Be careful. You wait. Wait after 5 days. You will see a word, a rumor somewhere.
Hey. Yule mama ni shetani.
That mother is the devil.
Hey. Hey. Lakini kwako ndugu yangu, oh, I love you so much.
But for you, my friend,
Long time no see.
nakupenda sana.
Hey, I wanna see you.
Siku nyingi sikuoni.
Oh my God, I miss you.
Oh, nakupenda sana.
Hey. Unajua ule mwanamke hatuende kwake ule.
You know that woman. Even if you go to their house, you will not eat anything.
Nimeona ndoto hivi hivi na hivi. Ndoto gani?
Who is that kind of woman?
Amen.
Amen.
Hata uwe na ndoto, uwe na ndoto mbaya juu ya mtu mwingine, upendo huu, upendo unakulazimisha kuchukua siku 2 za kumwombea kusudi atoke katika ile nani ile shida.
Even if you have a dreams, bad dreams, this love is gonna push you to take 2 days to pray for that person to just to depart from that kind of thing.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaona jamani, nimesikia Yule mume na fulani wanagombana.
I have heard a husband and a wife, they're fighting each other.
Haujakuwa na upendo huu.
It's because they don't have this love.
Ni matetano.
They were just acting.
Yesu alikuwa mtumishi wa ajabu kweli.
Jesus, he was the great servant.
Amen.
Amen.
Yeye aliona mbinguni kule.
He saw the heaven.
Amen. Akatupenda upendo wa ajabu bila kuangalia jinsi tulivyokuwa.
He loves the love, amazing love. Without look how we were at that time.
Haleluya.
Amen.
Huu upendo wa agape
This love of agape is the love
ni upendo unatoa mali zako bila kutegemea malipo.
that you will give, that you will give your worth without expecting something.
Unamuinua homeless ambaye anamkuta barabarani homeless.
You may see homeless in the street.
Amen.
Amen.
Unalazimisha kumpatia pesa na kumvalisha.
And that love push you to give that homeless the money and to dress that person.
Yesu alisema hivi, mkisalimiana na watu wanaowasalimia au mkipendana na wao wapenda, mtakuwa na faida gani?
Jesus said this. If you're greeting to only people who greet you, if you only love people who love you, what is the benefit for that?
Ndivyo aliwaambia Mafarisayo,
That's how Jesus told the Pharisees.
si ndio?
It's true.
Ona masaa naenda sana, sijamaliza hata kitu kimoja.
Our time is going fast.
Ni muda kweli.
Same I say.
Haleluya.
Amen.
Jamani, wakushukuru na washukuru na wapenda sana. Mwe mnasema mapema kusudi tujue namna gani tunapanga nini.
Those who want to think, you need to request areas so we know exactly the time we have.
Haleluya. Ipo sasa tunajua kupunguza yale ambayo tunakuwa tunapanga,
So we can know how to prepare our programs.
kwa sababu yote yanahitajika kanisani.
Because everything is are needed here inside the church.
Haleluya.
Amen.
Lakini sote ni ndugu. Haleluya.
But all of us, we are friends.
Sote ni ndugu, twamtumaini Mungu wetu mumoja. Sote ni ndugu. Oh, oh, oh. Sote ni ndugu, twamtumaini Mungu wetu mumoja. Sote ni ndugu. Oh, oh, oh. Sote ni ndugu, twamtumaini Mungu wetu mumoja. Sote ni ndugu. Oh, oh, oh.
Sote ni ndugu, twamtumaini Mungu wetu mmoja. Sote ni ndugu.
Amen.
Amen.
Huu upendo
This love,
watu wanakuwa nao.
people which they have, amen.
Amen. Unakuwa na wale watu wanaitwa phlegmatic.
This love is belong to those people who called free
Phlegmatic. Phlegmatic.
phlegmatic. Is French.
Amen.
Amen.
Ni kwamba huu upendo huu
Is to say this love
ndio kanisa tunastahili kupendana bila sababu.
is what church we need. To love each other with no reason.
Katika haya mambo matatu yaliyomfanya Yesu ang'ang'anie msalabani, haya ambayo tunaongea leo,
In these three things that caused Jesus to be patient that cross. These three things we say right now,
ni vizuri kuanzia leo vijana wawe na upendo huo, wamama na wababa wawe na upendo huo, kwa sababu upendo huo
it's good to start today and youth to love, to have this love, and mothers and their fathers to have this love, because this love,
hauna masharti, unaitwa unconditional love.
there is no doubting. Upendo ambao hauna mashaka.
Amen.
Amen.
Hauna masharti yoyote.
There's no any doubting about this love.
Amen.
Amen.
Ukikosa ndani ya Wakristo,
If you don't have this love between those Christians, people, they started talking to each other.
watu wanaanza kunong'ona, hai ibada inakuwa boring.
They say, oh, this service is very boring.
Hapa mimi sikusikia chochote.
I didn't hear anything.
Haleluya.
Amen.
Huyu ukikosa upendo, watu wanaanza kusitana kwa vyeo.
If you miss this love, people that start fighting each other because the position, I change because this and this.
Mimi nimebadilishwa sababu ya hiki na hiki. Mimi naweza kuuliza,
I need to ask you a question.
kipindi uliwekwa ulitoa application?
When they give you that position, did you give any application? No.
Amen.
Amen.
Lakini unakuta mtu anabatizwa katika huduma
You find someone be put in service because you don't have this love.
kwa sababu upendo hauna. Unajua hii kanisa sijui ni ya makabila gani, hii kanisa sijui ni kanisa namna gani.
You know, this church, they're just a racist. I don't know what kind of this church.
Ngoja nikwambie, Fikiria, Yesu alikubali kufa na kusulubiwa.
Think about it. Jesus allowed to die.
Hakuna ndugu wake wa damu.
There was no brothers of brothers.
Yesu ni Mungu. Biblia inashuhudia, lakini alikubali.
Jesus is God. Even the Bible witnessed that.
Amen.
Amen.
Ngoja niwaambie vijana, ni vizuri mbele ya kupiga hatua kujenga nyumba, ni vizuri muombe Mungu.
Let me tell you, youth is good. Before you take a step to start your family, it's good to pray first.
Usipoomba utaangukia katika mwiba.
If you don't pray, you will follow in the thorns.
Amen.
Amen.
Na kuchagua vibaya, mwanzo ukiwa mbaya na mwisho utakuwa mbaya.
If you make bad decision, the whole your life will have a misery.
Ninakumbuka kuna mama,
I remember one mothers,
baba wa mama, mama na baba, familia moja.
fathers and mothers, one family.
Baba anaenda kuomba, mama anarunguza nyumba, anarunguza nguo
Fathers going to pray and mother going to burn the clothes.
na mfahamu vizuri.
I know exactly this family.
Amen. Anakuta sahani chakula chote amemaliza,
And this father found out the whole plate is gone and no food.
ameenda kuomba nini?
He went to pray, pray for what?
Amen.
Amen.
Upendo.
This love.
Aha. Lakini
But
tunaona nyumba,
you see the house.
nyumba ukiona nyuma
If you see the back of the house, you see the very beautiful shine.
unaona inapendeza vizuri, lakini mapambo, kinachofanya nyumba iwe nzuri ni ndani, makato.
But that caused the house to be beautiful is the something in which is out inside.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwende muweke trash hapa, wengine waje wanyambe hapa, wengine waharibu mambo.
Go put the trash here, and people came to poop right here.
Mtu aingie atasema hii atakimbia.
Maybe some people that do something bad. People that say, oh, we don't want to go that place. They will run away.
Friday nilikuwa hapa,
Ijumaa Friday I was here.
ili jambo nilikuwa nimesahau, ngoja niwaambie.
I forgot about these things. Let me tell you.
Yaani kwenda katika bafu ya wanaume, nilitoka nakimbia,
To go to a man's, I went to the main restroom. I came from there running.
kukaribia hivi, oh my gosh. Hizi karatasi mtu anatumia akimaliza akinawa maji anapanguzia,
Those paper tissue they use to clean their hands when they finish.
msiwe mnazitumia pale
Don't use them there.
ili kuizibua jasho ilitoka.
To unclog that tissue when you put in the toilet is very hard.
Na ukipanda hapa kwenye ngazi hapa ulikuwa unasikia harufu mbaya.
If you came to that first step, you smell a bad smell from the restroom, main restroom.
Tuseme kitu cha pili,
Let's say second things.
unyenyekevu.
A patient.
Huo unyenyekevu tusome Wafilipi.
That patient,
Unyenyekevu.
the humbleness, thank you.
Mkristo ambaye hana unyenyekevu, hata katika nyumba, hata katika kazi.
A Christian who doesn't have any humbleness, even in your house, even in your workplace.
Amen. Wangapi wanatumika?
Amen. How many people have a job? Who works?
Wangapi?
How many? Raise your hand.
Ngoja nikwambie, nimeona mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Let me tell you, I saw one person.
Mungu akubariki mama.
God bless you.
Ngoja nikwambie, uende na kiburi pale katika kampani.
Let me tell you. Just go with your proudness at workplace.
Wengine wanakuwa na dress code ya company, wewe una kama wanavaa nguo nyeusi, wewe ndio uvaa nyeupe.
Some workplace, they have a dress code. If they dress black, go with white and you see.
Unyenyekevu ndio ulitupatia wokovu.
Obedience gave us salvation.
Hallelujah. Tusome Wafilipi.
Let's read Philippians,
Wafilipi ili tuwahi haraka.
so we can go very quickly.
Wafilipi, aliyepaona asome Wafilipi 2
Philippians chapter 2,
na ile verse ya 6
verses 6.
namalizie.
I'll be finished right here.
Nasoma kwa Kirundi.
No, Chinese, English.
Kizazi cha kabiri gatandatu umalize kaja kaje.
Abifilipi igice cya 2 ku murongo wa 6, ijambo ry'Imana riravuga ati: uwo naho yari asanganywe ishusho y'Imana, ntiyiyumviriye yuko kuringanira n'Imana ari ikintu cyo kumirako. 7. Ariko
Yisiga ubusa.
yisiga ubusa, yakira ishusho y'umushumba, acika uwusa n'abantu. 8. Kandi abonetse afise ishusho nk'iy'umuntu, yicisha bugufi, aragamburuka no gushitsa ku rupfu, kandi urupfu rwo ku musaraba. 9. Nico catumye Imana Imushira hejuru cyane, ikamuha rya zina rirengeye ayandi mazina yose. 10 Kugira ngo amavi yose azopfukame mu izina rya Yesu, ayo ivyo mu ijuru, ayo ivyo ku isi n'ayo ivyo ikuzimu. 11 Kandi indimi zose zize zature yuko Yesu Kristo ari Uhoraho, ngo biheshe Imana Data wa twese icubahiro. Amen.
Amen. Guca bugufi kwa Yesu kwatuzaniye amahoro. Guca bugufi kwa Yesu kwatuzaniye ubugingo. Guca bugufi kwa Yesu kwatuzaniye ubugingo.
Kwa Yesu kwatuzaniye.
Kanisani naona hawaifahamu. Kunyenyekea kwa Yesu kuletea uzima milele. Amen.
The humbleness of Jesus gave us life.
Amen. Yeye alikuwa na sura ya Mungu.
So him, He had a face of God.
Alivyokuwa mbinguni ni Mungu, lakini akavua hali ya umungu,
When he was in heaven, he was the God. So he gave up the glory of godness.
akakubali kushuka.
He humbled himself.
Amen.
Amen.
Unakuta watu wengine umkanyage uone.
You will find out some people, when you step on them, you will see.
Amen.
Amen.
Atakurukia.
They're going to jump on you.
Ndipo utajua huyu ni Mkristo au sio Mkristo.
That's how you find out if this is a Christian or not.
Amen.
Amen.
Ngoja niwaambie, Mungu anapenda tu wanyenyekevu.
Let me tell you, God wants us to be humble.
Yeye Yesu
Jesus himself, for the truly,
kwa kweli, ukisoma Yohana sura ya kwanza
if you read John chapter 1, start from verses 1, if you read in Genesis for chapter 1,
kuanzia pale au Mwanzo sura ya kwanza, huyo neno ndiye aliumba mbingu, haleluya, lakini alishuka akaja duniani kusudi turudishiwe uhai.
that word, he's the one who created the earth, the world. But he humbled himself, came to this world because to get back our life.
Amen. Ngo ili kila goti lifanye nini?
So every knee
Kunjwe.
to bow, every knee to bow before him.
Likunjwe kwa ajili yake. Haleluya. Na Mungu akampatia jina lipitayo majina yote, na kila ndimi iweze kutaja kwamba Yesu ni mfalme.
And God gave him the name which is above all the names, to declare Jesus is the Lord.
Wewe ni nani ambaye upende kunyenyekea?
Who are you? You don't want to be humble.
Hauwezi kufika popote.
You cannot get anywhere.
Kitakachokupatia kibali unyenyekevu.
Something that will give you a ticket is the permit, is the humbleness.
Haleluya. Kitakachokupatia kibali ni huu upendo.
The things that will give you permission is the love.
Ndugu yako kama unaona nakosa kitu,
If you see your friends don't have a something, give your friends something if you see they need.
mpatie kitu, kwa sababu Yesu atakuuliza,
Because Jesus will ask you one day, I was hungry.
nilikuwa na njaa hukunipatia njaa, hakunipatia chakula, nilikuwa na kiu,
You never gave me anything. You never gave me food. I was thirsty.
nilikuwa msafiri.
I was a traveler.
Amen.
Amen.
Wengine watasema hatukuweza kukuona.
And some other people that say, we never saw you.
Aliwajibu namna gani?
How Jesus going to respond then?
Yule uliyemwona barabarani alikuwa mimi.
Amen.
The person you saw on the street, that was me.
Kwa sababu waraka wa Yohana 4 inasema hivi, huwezi ukasema napenda Mungu ukachukia ndugu yako.
Because you can't say, I love God, and then you hate your friends.
Wawezaje kusema nampenda Mungu na kipindi unakataa ndugu yako mnakaa naye?
How come you say you love God when you hate your neighbor, your friends, you live together?
Mungu anaishi ndani yetu.
God lives inside of us.
Amen.
Amen.
Sote tunafanana na Mungu.
We all look like a God.
Napomuona Jonas hapa, namuona Mungu ndani yake.
If you see Jonas here, I see God inside of him.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu jana nilisema hivi,
Because yesterday I said this.
mwanadamu, mwanaume, mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu, na mwanamke aliumbwa
A human being, a man, a human being was created in God's image. And the woman was created
kupitia mume wake.
Through to the husband.
Mke anamfanana mume.
A woman look like a man.
Ni neno linasema.
That's how the word says.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuwapenda wengine?
How many are ready to love others?
Nyosheni mikono. Mimi wa kwanza.
Raise your hands if you are ready to love other people.
Haleluya. Nyosheni mikono tuone.
Just raise your hands so we can see.
Mungu awabariki.
God bless you.
Kuna wengine mikono inalemaa.
There's other people, their hands are bending.
Lakini ngoja niwaambie.
Let me tell you.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukafika mbinguni
You can't make to heaven
bila kuwa na upendo.
without having this love.
Ndio amri ya kwanza.
That's the first commandment.
Hallelujah. Ufanye vyovyote bila kuwa na upendo huo.
Do whatever you want without having this love.
Huu wa agape
This love of agape, you cannot make there.
huwezi kufika. Mungu atusaidie.
May God helping us.
Tuone hiki kitu kingine cha mwisho.
Let's look the last things.
Amen.
Amen.
Utii.
Obedience.
Mambo matatu
3.
ambayo amefanya Yesu ang'ang'anie msalabani.
That caused Jesus to remain in that cross.
Popote utakapoenda bila kuwa na haya mambo matatu, hata uimbe, hata uhubiri, upasue milima, utakuwa kama watu wengine duniani.
Wherever you go, without having these three things, sing or not, you will be like other people in this world.
Amen. Watu watakuangalia, oh, yule.
People will look at you, that person.
Amen. Lakini kama Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, haya mambo matatu yatakuwa ndani yako.
But if the Holy Spirit is inside you, these three things that will be inside of you.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Isaya 1 19 utaona neno la utii.
If you read Isaiah chapter 1, verses 19, you will see the word of obedience.
Soma usikie.
Read so you find out.
Amen.
Amen.
Utii.
Obedience.
Muulize Sauli.
Ask Saul
Alitolewa madarakani
that he got removed from the
sababu ya ukaidi.
government because the proudness he has.
Ni neno la Mungu linasema.
That's how the world says.
Amen. Enzi yake kaondolewa.
The whole governor was removed.
Kama na unapenda kupokonywa mambo, ujipandishe juu ya Mungu utaona.
If you need to be like him, just raise yourself, elevate yourself, you will find out.
Soma Isaya 1
Isaiah chapter 1, verses 19.
Ku murongo wa 19.
1 tu.
Yesaya igice cya mbere ku murongo wa 19, ijambo ry'Imana rivuga ati ngo nimwemera mukumvira muzorya ibyiza byo mu gihugu. Amen.
Naam. Soma kwa Kiingereza.
Isaiah chapter 1, verse 19. If you will only obey me, you will have a plenty to eat. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Nimwemera mukumvira.
If you obey.
Mukemera iki?
To obey what?
Mukemera iki? Mkikubali nini?
If you obey what?
Neno la Mungu.
If you obey the word of God.
Hallelujah. Mkikubali na kutii neno la Mungu,
If you obey, you will eat the plant of the world.
mtakula mema ya nchi. Hallelujah. Kuna aina tatu za upendo.
There's three kinds of love.
Sikupenda kuzungumzia zote,
I don't want to describe all these three,
ila Mungu awabariki kwa neno.
but God bless you for this word.
Tunaenda kuomba Mungu.
We are going to pray.
Siseme mchungaji ametukawia.
Don't say, Pastor, just waste our time.
Yabwirwa benshi yakumva.
We told many people,
Wewe ni unajua kama una upendo,
if you just know yourself who about this love, if you have a stuck somewhere,
kama ulikwama sehemu. Ukiwa na upendo hakuna manunguniko,
if you have a love, you don't have this kind of sadness, or
hakuna kuona wengine wanakuchukia.
you can see other people, they hate you when you have this love.
Upendo hauna havyo. Character za upendo sio hizo.
That is not quality of love.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu alitupenda bila sababu yoyote.
Because Jesus loved us without any reason.
Huu upendo Yesu aliyotupenda,
This love Jesus loved to us.
wakuseme vibaya wasikuseme vibaya, upendo unagonga, unapasua, unaendelea kusonga mbele.
Even if people say bad or not, but that love is going to continue.
Amen.
Amen.
Tuimbe
Let's sing.
248
200, 248, the last two.
zile bete mbili za mwisho. Nitakaribisha Yeyote anahitaji kuzisalimisha awe mbele za Yesu.
So we welcome anyone who wants to give her life to Jesus.
Uwifuza kuza imbere y'Imana, ntabwo tuza guteba.
We're not going to take a time.
Kiswahili, Ikirundi, barurimbo twaririmba.
248 in Kirundi.
Uwarushize ko Imana imuhezagire cyane, kuko nari nzi ko nza kururimba rwose, ariko yamfashije. Amen.
Amen.
Kandi n'ejo nibwo twaririmba.
And yesterday we sang this the same song.
Nagumye ndaba numva rushize ko ngeze birakaze uno munsi. Haleluya.
Amen.
Navuze 240.
I say the songs 248 in Kirundi.
Mama Joshua wabonye?
We're going to sing those last two. We start from 5 to 6.
Mama Joshua wabonye? Reka duhere kuri kane.
Let's start on the first.
Mwami Yesu nyemeze uyo musaraba kugira ngo ngendere mu gitutu cyawe. Gumeho, gumeho, ngwino kwa Yesu. Gumeho ku giti cya Yesu, amaraso yiwe niyo soko y'ubugingo, niyo tuma nemera kwanga iby'isi byose, kuko ari ukundisha Yesu yampfiriye. Gumeho, ngwino kwa Yesu. Abarwayi, abifuza imbaraga za Mpwemu Yesu. Yesu, amaraso yiwe niyo soko y'ubugingo, hafi y'umusaraba niho nzohoramba, ndorereye ca gihe nzoja kuruzi. Gumeho, gumeho, ku giti, ku giti ca Yesu, amaraso yiwe niyo soko y'ubugingo. Sengera uburwayi.